Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
E bana, hii ikiwa ni chapter nyingine za Stories za Town. Mimi naitwa nicktozy, jirani yako. Naomba nikupe habari njema mwanangu, ambao unanifuatilia sasa hivi kutoka PMBet. Unaambiwa kuanzia spin ya shilingi 500 unaweza kujishindia magari. Kuna Nissan X-Trail, lakini pia kuna Toyota Harrier. Unachotakiwa kufanya ni kwenda kujisajili kupitia pmbet.co.tz. Lakini pia wakati unajisajili pale, ukiandika jina lako, namba yako ya simu, chini kuna sema wamekuandikia promo code pale, unaandika PMTV kwa herufi kubwa, alafu mambo yanakuwa mpango mzima. Sasa nikirudi kwenye chapter nyingine ya Stories za Town leo, naomba nikupe habari kutoka kwa msanii Harmonize. Ameandika ujumbe kupitia Insta story yake, ujumbe ambao kidesign umeonekana kama mwamba analia hivi. Na as you know, Harmonize naweza nikasema kwa mwezi huu ametoa kazi back to back, yani kazi juu ya kazi. Alitoa Yanga Bingwa, kiukweli ni wimbo ambao ulipokelewa vizuri na mashabiki wa Yanga na hata ambao si mashabiki wa Yanga, lakini pia akaja akatoa Sherehe, akaja akatoa Ujana, lakini pia siku juzi ameachia video ya wimbo wake wa Sherehe, wimbo ambao kiukweli ulishushwa mara ya kwanza, na of course hata Yanga Bingwa nao ulishushwa, eh? Yes, huko YouTube ulishushwa na msanii ambaye alisemekana alishusha ule wimbo anajulikana kama Innoss'B ambaye alishafanya kazi na Diamond, Zuchu na Rayvanny. Sasa ile kushushwa kwa kazi zake tuliona Harmonize akilalamika sana, mbona wanashusha kazi zangu, kuna watu wananichukia na vitu kama hivyo. Alikuwa akiongea maneno mengi sana kuonyesha kuchukizwa na kile ambacho baadhi ya watu wanakifanya kwenye YouTube channel yake. Lakini pia hilo hilo amelibeba leo. I don't know nini ambacho kimetokea mpaka akaamua kuandika huu ujumbe ambao ameandika leo kupitia Insta story yake. Harmonize ameandika hivi: "My YouTube channel acting crazy. I am not sure if anyone is playing with it. Ngoma zinashushwa sio kawaida, ila haina noma. Enjoy the music, goma juu ya goma. There is another music video coming out today. Them being playing very funny game." Yani hapa Harmonize alikuwa na kidesign kama ana mashaka kama kuna mtu anaichezea YouTube yake kwa sababu ngoma zake zimekuwa zikishushwa. Yani nikisema zikishushwa, yani kama zinafutwa fulani hazionekani pale kwenye dashboard au pale ukienda kusearch ngoma fulani unakuwa hauioni. So Harmonize kidesign kama ana mashaka kama kuna mtu anachezea ngoma yake, lakini pia amini kumradhi, anachezea YouTube channel yake, lakini pia amesema kwa huyu ambaye anafanya hivyo basi atakuwa kama anajisumbua kwa sababu yeye ni mtu ambaye anakuja na ngoma juu ya ngoma. Na amesema pia kuna music video ambayo inatoka leo, yani leo kuna video ambayo inatoka leo. So kidesign kama kuna mtu ambaye anaichezea YouTube channel ya Harmonize basi anajisumbua kwa sababu mwamba ambaye anatoa kazi juu ya kazi. Lakini one thing ambacho najiuliza, lakini pia ambacho mimi nafahamu kuhusiana na YouTube kama kazi ni ya kwako and you are pretty sure ni ya kwako, YouTube hawawezi kuishusha kazi yako kwa sababu unakuwa na zile stahiki zote. Na YouTube wako very sensitive kwa wanapokea malalamiko kwa karibu sana kwa mtu ambaye ata claim ataenda kushtaki kuwa nimeibiwa kazi yangu, basi wao wataishusha ile kazi ya mtu ambaye wewe umeclaim kuwa amekuibia. Na hii ndivyo ambavyo inatokea. Sasa I don't know, YouTube wanamfanyia hivyo. Kuna watu wana claim kuwa Harmonize ameiba kazi za watu, amekopi, amesample mashairi na vitu kama hivyo, kwa sababu kama nilivyosema, YouTube they do care about kazi za watu. Yaani mfano kama wewe ambaye unanitazama sasa hivi una kazi yako na nyimbo yako umeipost YouTube, alafu Harmonize akaja akakukopi au akabadilisha vitu vidogo, wewe ukaenda uka claim kwa YouTube, basi YouTube watakusikiliza wewe kwa sababu wanaamini kwa wewe hiyo ni kazi yako, na wataishusha ile kazi ya huyo msanii mpaka pale ambapo huyo msanii naye ataenda ata appeal na atathibitisha kama ile kazi ni ya kwake, basi watairudisha kwa 100%. Lakini kwenye hilo YouTube wako very careful na hizo copyright. Yani ukimshtaki mtu bana, hii kazi ni ya kwangu, nimeibiwa, Harmonize ameniibia kazi fulani, Diamond amechukua kazi fulani, Marioo ameniibia kazi fulani, Zuchu na vitu kama hivyo, ukiclaim basi YouTube they wana react faster sana, wanaenda wanaishusha mpaka wapate wasikilize pande zote mbili, wakisikiliza upande wa Harmonize, Diamond au Zuchu, na wakikubaliana na kile ambacho amekizungumza, basi kuna wanaweza wakairudisha hiyo kazi yako. Lakini pia kama hawataridhia, basi hiyo kazi yako imekuwa imekwisha. So I don't know Harmonize nani anacheza na YouTube channel yake au ni yeye mwenyewe aliwahi kukopi kazi za watu, Alisample producers ambao wanafanya kazi na of course nadhani mara nyingi producers ndo beat ndo waga inahusika sana kwenye kuibiwa, so naamini labda producers ndo huwa ambao wanazingua kwa hawa wasanii, kwa sababu huwa unafika studio unakuta producer ameshatengeneza beat, haujui amesample kwa msanii gani, kafanya nini. So wewe msanii ndio unaingia kazi, unaigharamia, unatolea video, mwisho wa siku kazi inashushwa, so inakuwa ni hasara. Hebu dondosha comment yako hapo chini na uniambie what do you think, unadhani kuna mtu kweli anacheza na YouTube channel ya Harmonize? Dondosha comment yako hapo chini utuambie. Hii ni PMTV, mimi naitwa nicktozy na kukumbusha kwenda kujisajili kupitia pmbet.co.tz. Kwenye kujisajili pale ukishaandika namba yako ya simu, jina lako, chini lazima uandike promo code. Wanakuambia enter promo code. Pale unaandika PMTV kwa herufi kubwa. Ukiingia humu ndani sasa unaanza kujishindia magari. Kuna pesa pia zinatoka kila siku ambayo inaitwa leo. Wewe unachotaka kufanya ni kucheza mchezo wote ule wa kasino kuanzia shilingi 500, au sio? Until next time, bye bye.